Chini. Na bahati nzuri wana Simba viongozi wao wamepata bahati nzuri mno. Wana Simba wana mahaba sana na timu yao, lakini kibaya kinachowaangusha wana Simba ni viongozi wao. Unaelewa vizuri? Unawadanganya watu, unawadanganya watu, mara mfumo. Ukitaka ujue viongozi wa Simba wanazingua, angalia mpaka mfumo unawagomea. Yaani ule mfumo wa kusajili kadi za wanachama unawagomea kwa sababu huu ni mwingi, haiwezekani.
Mfumo wenyewe unasema hautaki.
Watu wataka kadi, mfumo umegoma. Mfumo umegoma, umegoma, hutaki kabisa.
Sasa wewe kama ungepata nafasi ya kuwashauri labda mashabiki wa Simba wafanye nini sasa pengine?
Yaani mfumo haumtaki kabisa Magoli. Yeah. Nachotaka kukisema kwa busara kubwa sana, wanachama wa zamani wa Simba, maanake Simba sasa hivi ana wanachama, wanachama wa zamani wa Simba na wapenzi hao wa Simba na washabiki wa Simba, kwa hekima na busara wamtafute Mangungu kwa sasa, waitishe mkutano wao wa dharura, waweze kujua baada ya kupewa katiba mpya nini kinatakiwa kufanyika. Je, ni sanaa? Je, ruti hafai au kimekwenda kimerudi? Unaelewa vizuri? Lakini vinginevyo nawaambieni ule ukweli, Yanga itachukua ubingwa mpaka inachoka. Kwa kina Magoli hao itachukua ubingwa sana, kwa sababu Simba haina watu wa mpira. Manake wao walikuwa wanasema kila siku katiba katiba. Mheshimiwa Makonda ameingilia kati hilo jambo, akatoa tu maelekezo na jambo likawa liko limeshaisha. Mmepewa katiba, mnasubiri nini? Waambieni wanachama ukweli, waambieni wanachama ukweli. Na nyewe waandishi mnapenda content, lakini hamwasaidii wanachama. Nyewe mnapenda content mpate pesa zenu, lakini hamwasaidii, hamsemi ukweli.
Kosa letu nini? Kosa letu nini?
Mnakaza kupiga shoti tu hapo.
Ukweli si ndo kama huo unaosema tunaufikisha kwa walengwa.
Haki ya Mungu.
Basi wanasikia, wanaona.
Tumsifu Yesu Kristo.
Chuma cha Mjerumani unatiririka tunaufikisha.
Niambie, nakusikia. Wala hakuna shida kama mnafikisha fresh. Kupanga ni kuchagua.
Ndio.
Lete maswali mengine. Nimesikia kuna jambo habari ya Damaro hapa. Na wasikilizeni hapa. Kuna issue ya Damaro. Sasa tangazo la taifa.
Ndio.
Tangazo la taifa. Kupanga ni kuchagua. Uwe na mwanasheria wa makosa ya jinai au uwe na mwanasheria wa viwanja, utakuwa unafungua kesi ambazo hazina mashiko. Ninamwagiza mwanasheria wa Lunyasi akafungue kesi ya kuwashitaki uhamiaji. Walitoaje kibali kwa wachezaji watatu? Kesi ilipaswa kufunguliwa kule wakati wachezaji hao bado wanaitumikia Singida Black Stars. Lakini kitendo cha kufungua kesi ya Damaro ambaye yupo kwenye kikosi cha Young Africans ambaye yupo kwa mkopo, mwanasheria anatafuta kiki, mwanasheria anataka kutrendi. Hai make sense. Yanga wamemchukua mchezaji kwa mkopo, mchezaji akiwa kwa mkopo sio mali yako, lakini mnakubaliana kimaslahi au mnamuendo mchezaji wakati anaitumikia timu yenu, si ndio? Lakini na waandishi wa habari wote Tanzania, hili nalisema very clear, wengi mnafanya mambo ya ovyo kabisa, ovyo kabisa. Mnafahamu kabisa kwamba Ima Mkeweke, Damaro, si ndio, na Arthur Bada walitangazwa tarehe 25 kwamba wao ni raia wa Tanzania, lakini mnafuata engo moja tu kumfuata mwanasheria. Hivi uhamiaji mjawaona? Na waulizeni swali hapa, uhamiaji mmewaona mjawaona? Wai mnashindwa kwenda kuwafuata? Tunaomba tujue taratibu. Mtu kuwa raia wa Tanzania anapaswa kuwa na sifa gani? Mmekaa tu mnachomesha tu, haiwezekani.
Wewe
Mnamtrendisha mwanasheria kihuni. Huo ndio ukweli.
majibu unayotoa kwa mwanasheria.
Ndio maana nikasema mimi sijakutana mwanasheria na nyinyi mwanasheria mnamfuata Karume kila siku. Mwanasheria wewe msimuhoji. Mwanasheria sawa. Huyu mchezaji ni mali ya Singida. Alipata uraia wakati uko Singida, si ndio? Je, Singida kwa nini hujawafungulia kesi? Na kwa nini umefungua kesi ya Damaro peke yake na sina Mkeyeke? Na sina Arthur Bada? Mmeenda uhamiaji, wanasemaje? Tuache mambo ya kihuni, watu mnaithibati, fanyeni kazi. Hii nawaambia very clear, simuogopi mtu hapa. Hamtaki zimeni kamera, tembeni. Huo ndio uhalisia. Yes, haiwezekani. Tuna kazi kutendesha. Na nyie waandishi ndio mmesababisha Simba nakosa ubingwa. Kwa sababu yes,
Sisi tunacheza
Linaonekana limekuumiza sana hili.
nisikilize. Wanahabari wengi mnapenda kutumiwa kwenye mambo ya ovyo, kwa sababu leo mtu anakuagiza kamhoji mtu fulani, unakwenda kufanya hiyo kitu, lakini wewe ujiongeze kazi yako, inataka ufanye nini? Umefuata masosi wote. Tuna kazi kumtendisha tu mwanasheria. Kwanza mimi sijapata bahati ya kukutana naye, mimi ningemwambia kafanye shughuli nyingine. Wewe ni mwanasheria wa michezo au mwanasheria wa viwanja au mwanasheria wa nini, wa majengo? Haiwezekani.
Sasa si anafanya kazi yake.
Kazi ipi?
Si
Unaona mwanasheria yuko sahihi katika hili?
umesikiza majibu yake lakini
Mwanasheria hana mashiko hapa, hana mashiko.
sasa kama hana mashiko angefikaje kule tena?
Sikiliza, narudia kwa kusema Simba inajipotezea muda yenyewe.
Subiri sasa wafike mwisho.
Sawa? Simba si kana kwamba na kikosi kibovu. Wafike mwisho wapi? Ndio maana kuna TFF FIFA Connect.
Si kwenye
Yaani wale TFF wale, nisikilize, nisikilize, hata wakifika wapi hakuna pointi zitakapoondoka.
Maanake hata huko CAS shauri lao litatupiliwa mbali.
Nisikize mimi hapa. Maana halisi ya TFF FIFA Connect ni ile system inasoma mpaka mbele na kwenda wao. Unaelewa vizuri? Jambo la Damaro limekuja kwa sababu ya kuwadanganya wanachama wasipate kadi zao halali. Mnanipata ninachosema? Leo hii wanachama wa Simba wameingia kwenye mfumo wa Damaro. Ni mambo ya kihuni kabisa. Wanapaswa kuhoji viongozi.